TV. Bwana, nimepata nafasi ya kupiga story moja kati ya vijana ambao wameweza kuhudhuria swala ya Eid katika viwanja hivi vya Nyamagana siku hii hapa leo. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Tunamshukuru Allahu tabaraka, wote wazima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Omari kutoka hapa mkoani Mwanza.
Unakaa Mwanza sehemu gani?
Nakaa Mwanza mtaa wa BAKWATA Mbugani pale BAKWATA mkoa.
Sawa, tukizungumzia kwa upande wa sikukuu ya Eid ya leo, umeionaje?
Cha kwanza tuna furaha sana Waislamu wote kukusanyika hapa kupata ibada yetu ya hija. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Pili, kusema kweli Idi imetukuta sehemu salama. Kama hivyo tu, vitu kama hivyo vidogo vidogo safi safi.
Nakupa nafasi ya kutoa salamu za Eid kwa ndugu jamaa na marafiki ambao sasa hivi wanatazama Zainab Online TV live.
Cha salamu yangu ya kwanza iwaendee wazazi wangu, baba yangu na mama yangu waliopo hapa mkoani Mwanza. Salamu yangu ya pili iwaendee marafiki zangu wote walioko pale BAKWATA mkoa Mbugani. Salamu yangu ya tatu iwaendee Waislamu wote, Idi Mubarak.
Takabalallahu minna wa minkum. Bado nipo hapa katika viwanja vya Nyamagana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi tunawapa watu nafasi ya kuweza kutoa salamu za Eid kwa wapendwa wao ambao muda huu wako majumbani, pengine wanafuatilia Zainab Online TV. Naendelea kukusanya baadhi ya watu hapa, naona sawa sawa sawa.
Haya bwana. Hujambo?
Sijambo, nzuri kabisa.
Habari ya kwako? Karibu.
Sawa, tuzungumzie tena masuala haya ya Eid. Bwana, watu wazito jijini Mwanza wamehudhuria siku hii hapa ya leo. Tukizungumzia watu wazito bwana, hatuwezi kuacha kumtaja huyu bwana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Hali yako?
Hali yangu ni nzuri.
Kwa faida anayetutazama muda huu hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hashim Omari Ramadhani.
Hashim Omar Ramadhani. Cheo chako jijini Mwanza bwana.
Mimi na vyeo vingi. Mimi ni katibu wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Mwanza. Lakini pia mimi ni katibu msaidizi wa Yanga mkoa wa Mwanza. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa vijana wa chama wilaya Nyamagana.
Ana vyeo vingi sana huyu bwana, nikisema bwana mzito namaanisha. Bwana, tuzungumzie sikukuu ya Eid ya leo. Pengine mabadiliko unayoonaje ama unaionaje siku ya leo?
Siku ya leo niseme ni nzuri, kwanza kwa sababu tumefanikiwa kufanya ibada na Mwenyezi Mungu naamini amepokea ibada zetu, lakini niseme imekuwa nzuri zaidi kwa sababu changizo la kuchangia vituo vya huduma ya afya limeitikiwa kwa mwitikio mkubwa, na hapa shehe wetu alikuwa anatusomea kiwango kilichotoka ni zaidi ya milioni 8. Hebu niambie ni kwa wakati mmoja. Je, hizo siku zingine ambazo zitaendelea, ina maana tutafanya mafanikio makubwa na tutaendesha Uislamu wetu kwa kwenda mbele, sio kutegemea labda pengine misaada kutoka nje. Sisi wenyewe tuna uwezo wa kujikimu na kufanikisha jambo. Naam, lakini niseme mwitikio wa Waislamu ni mkubwa, japo sio mkubwa sana kwa sababu wamegawanyika. Wengine wameswali jana, wengine tumeswali leo. Ili pia inabidi viongozi na mashehe wetu walitazame, waliangalie vizuri, sababu linaenda kama linatugawa, kitu ambacho mimi binafsi sikipendi. Mwingine anakuambia nimesali jana, mwingine anasema leo, lakini Muislamu ni huyu, ni mmoja. Sasa lazima tujiulize, tunapunguza ile energy ya Uislamu, tunapunguza ile hamasa ya kujumuika kwa pamoja katika kuswali. Ili swala liangaliwe vizuri, basi tuwe tunaenda pamoja ili kusudi tuwe na muunganiko mmoja na tuongee neno moja na tule pamoja. Yeah.
Nakupa nafasi ya kuweza kutoa salamu za Eid kwa ndugu jamaa na marafiki.
Salamu zaidi kwanza nianze kwa mamangu mzazi Bi Aisha Omari akiwa Bukoba. Salamu ya pili kwa mke wangu akiwa Isamilo, anaitwa Mama Farhan. Na mtoto wangu Farhani akiwa nyumbani amesubiri nifike aweze kupata pilau. Na ni wapongeze pia Viongozi wote walioshinda katika uchaguzi wa jana kupitia klabu yangu ya Yanga, wote nawapongeza na wote nawaambia Mwenyezi Mungu awalinde. Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru.
Sawa, Eid Mubarak. Bwana, bado tuko hapa na tumekutana na moja kati ya wenyekiti wa soko kubwa hapa Mwanza, soko la Mbugani linafahamika kama soko kuu, anaitwa Hamadi Chola. Salamu alaikum.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Hali yangu nzuri alhamdulillah.
Sawa. Tuzungumzie bwana sala ya Idi ya leo pamoja na hutuba, umevionaje?
Mimi kwa kweli kwanza nishukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kukunjalia kwa siku leo kuamka salama na kusali salatu Eid al-Adha. Na nimefurahi sana shehe wangu wa mkoa kwa maongezi yake na hotuba iliyotolewa ya kuzungumzia kwamba tuwe na amani katika nchi yetu. Amani, amani, amani kweli. Hata mimi mara nyingi nikisimama kwenye majukwaa napenda kuzungumzia swala la amani. Bila amani hatusingekuja msikitini hapa kabisa. Amani, kwa hiyo amani ni nzuri kuliko kitu kingine, kwa sababu hata mtu unapokwenda kusali lazima amani iwepo. Na pale amezungumza nani, amezungumza RPC wa mkoa wa Mwanza, amezungumza swala la amani, na vile vile amezungumzia mkurugenzi wa jiji, amezungumzia mkuu wa wilaya ya Nyamagana swala la amani. Kwa hiyo amani ni bora. Mimi nashangaa wale wanasema katiba ibadilishwe ibadilishwe na wasiwasi, pengine katiba zinapobadilishwa zinaleta vurugu amani. Wewe angalia nchi yetu ina katiba zamani sana na bado ina amani. Mimi ningependekeza moja kwa moja niseme kwamba haina haja ya kubadilisha katiba, ibaki vile vile, kwa sababu nchi zenye katiba wanasema ni nzuri, lakini niseme katiba zao ni mbaya. Kwa nini maandamano yanatokea mara kwa mara? Kwa nini mauaji yanatokea mara kwa mara? Tuangalie kama nchi za wenzetu kule mbali kama Ukraine na Faransa na Ukraine na Urusi. Leo hii kuna mauaji mabaya ya kivita, watoto wanafariki, wazee wanafariki na wenginewe. Kwa hiyo ni hasara kubwa katika dunia, kwa sababu mtu kumua mwenzako kwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni maasi, kwa sababu kiwiliwili kina maasi. Mwenyezi Mungu kalaani swala la maasi ambayo ni mauaji, na Mtume vile vile kachangia swala la maasi. Lakini mimi niseme tu ndugu zanguni wote Waislamu na wasio Waislamu, kwa siku ya leo naomba iwe ni siku ya amani, hata siku zingine iendelee amani iwepo. Si kana kwamba tuzingatie siku ya leo tu peke yake, hapana. Amani tuimarishe, amani tuimarishe, nchi yetu ina amani. Kwa hiyo watu wachache wasilete swala la kutaka kuvuruga amani. Na tukiwaona watu wa namna hiyo, mimi nasema nitakuwa mstari wa kwanza kuwalani, kwa sababu amani ni nzuri. Hakuna kitu kizuri kama amani. Hata kwenda kula chakula kama amani haipo, utashindwa kwenda kula chakula nyumbani kwako. Kwa hiyo mimi niseme labda nimalizie kwa kusema kwamba tumwombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano aimarishe amani. Mwenyezi Mungu amlinde katika maisha yake na aongoze vizuri katika maisha yake. Yoyote yale yanayotokea tokea, basi Mwenyezi Mungu ampe uwezo, ampe ufahamu na uelewa ili alizungumzie na akemee wale watu wenye kuleta vurugu vurugu, awakemee kwa nguvu zote zile. Na kingine niseme kwamba na wale walio chini yake vile vile waige mwenendo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu. Watu waache midomo midomo pembeni pembeni isiyokuwa na misingi, wazungumzie masuala yenye misingi, yenye kuimarisha nchi yetu. Maendeleo ya nchi huletwa na nchi wenyewe. Na kina nani? Sisi ndio wananchi wenyewe ndio tulete maendeleo. Mimi niseme moja kwa moja, kwa hiyo watu tusherekee kwa amani na upendo. Suratul Maida juzu ya 5 aya 32 inazungumzia swala la upendo na amani. Kwa hiyo ndugu zanguni wote, kama mnamsikia, basi tuimarishe amani katika nchi yetu. Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana mwenyekiti, tunashukuru sana sana sana.
Asante sana.
Bado naendelea kupiga story hapa na kati ya watu ambao wameweza kuhudhuria siku hii hapa ya leo katika swala ya Eid al-Adha, na bwana, ngoja ni wawai wa mama kwa ajili ya kuweza kufahamu mawili matatu kutoka kwao pia kuhusiana na swala hili la Eid al-Adha. Bwana Zainab Harun huya Bwana Zainab Harun huya hapa, nimeweza kumkamata lakini alikuwa busy sana. Bwana, kama mmeshuhudia hizi mbio ambazo tulikuwa tunakimbizana hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali? Tugeuke, geukia kamera.
Salama.
Bwana, Tuzungumzie swala ya Eid ya leo. Tulikutana Eid ndogo katika viwanja hivi vya Nyamagana kwa ajili ya kuweza kudiriki swala ya Eid al-Fitri, na leo tumekutana leo kwenye Eid al-Adha. Pengine tungependa kuzungumzia hutuba ambayo umeweza kusikia siku hii hapa ya leo, pengine imekugusa kiasi gani na imekufundisha nini, imejenga nini kwenye kichwa chako?
Kubwa ni tuhurumiane, tupendane, lakini pia tuheshimiane, lakini pia tuwe tayari kusaidia katika yale mambo ya maendeleo, hususan katika jambo zima la afya. Lakini tumesisitizwa pia tusiwe nyuma na tuwahi katika swala la kuhesabiwa kwa maendeleo yetu tarehe 23 Agosti mwaka huu.
Sawa, tunashukuru sana bwana. Bado niko na wakina mama hapa, naona wamekaa wanapata viwili vitatu miongoni mwa sadaka ambazo pia zimeweza kupatikana leo kwenye viwanja vya Nyamagana. Salamu alaikum mamangu.
Salamu.
Mama, kidogo tuzungumze. Pole pole. Hali yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Salma, unatokea wapi?
Natokea Nyakato.
Tuzungumzie hotuba ya swala ya leo ya Eid al-Adha. Pengine imejenga nini kichwani kwako?
Swala unasema hotuba?
Hotuba.
Hotuba. Mimi kichwani mwangu imejenga kuwa na upendo na tuwe na upendo, kuwa na upendo na tushikamane Waislamu wote.
Sawa, nakupa nafasi ya kutoa salamu za Eid kwa ndugu jamaa na marafiki.
Asante. Natoa salamu kwa dada yangu anaitwa Amina Saidi akiwa Nyakato. Pia natoa salamu kwa dada yangu mwingine anaitwa Dalila Abdalla akiwa Buzuruga. Ngapi? Nyingine natoa salamu kwa mwanangu anaitwa Samira.
Sawa, shukrani sana.
Njema.
Sawa sawa. Na imani utakuwa umeweza kufurahi pia. Bwana, asalamu alaikum mamangu. Simama kidogo tuzungumze mama. Hali yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija Haruna.
Hadija Haruna, unatokea wapi?
Natokea Kitangiri.
Kitangiri. Sawa, tukizungumzia hotuba ya leo ya Eid al-Adha imejenga nini kwenye akili yako?
Kwa kweli Eid ya leo imefaraji kwa kweli mwilini mwangu na rohoni mwangu. Yaani najisikia faraja kubwa sana.
Nakupa nafasi ya kutoa salamu za Eid kwa ndugu, jamaa na marafiki.
Sawa. Salamu zangu nazitoa kwa mwanangu Jafari ambaye yuko Bukoba. Natoa salamu kwa mdogo wangu Ismaili yuko Ibungiro. Natoa salamu kwa mdogo wangu Hawa yuko nani Nyegezi Buhongwa. Natoa na salamu zingine kwa wandugu na wajamaa wote walio hapa Mwanza.
Shukran sana.
Amina, nashukuru sana.
Sawa bwana, tunamaliza hivi swala ya Eid al-Adha katika viwanja vya Nyamagana. Na pia na imani utakuwa umeweza kuelewa miongoni mwa hutuba ambazo zimeweza kutolewa zimejenga nini ndani ya vichwa vya watu ambao wamehudhuria leo katika viwanja hivi vya Nyamagana kwa ajili ya kuweza kudiriki swala ya Eid al-Adha. Na nitarudi kwa ajili ya kuweza kuzungumza pia mawili matatu kuhusiana na hili, lakini kwa muda huu tuishie hapa, tuweke nukta. Naitwa Farida Saif, tukutane wakati mwingine.
Na mtazamaji wa Zainab Online TV popote pale ambapo upo, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ndani ya viwanja vya Nyamagana katika jiji la Mwanza, ambapo kwa siku ya leo imeswaliwa swala ya Eid al-Adha. Ninamtafuta hapa khatibu ambaye kwa siku ya leo amefanya hutuba kwa siku hii hapa ya leo katika viwanja hivi, naye si mwingine ni Sheikh wa wilaya ya Ilemela Al-Akh Sheikh Abdul Warithi ambaye hivi karibuni tu ndo amechukua ushekhe wa wilaya ya Ilemela, shekhe wa wilaya ya Ilemela, na leo kwa mara ya kwanza kabisa akiwa kama shekhe wa wilaya ya Ilemela, basi amepata nafasi na fursa ya kutoa hutuba kwa siku ya leo. Ni naye hapa na tunazungumza naye kwa siku hii hapa ya leo. Shekhe, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Eid Mubarak.
Taqabbalallahu minna wa minkum wa ghafara Allahu lana wa lakum.
Naam, hutuba ya siku ya leo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikisha imegusia vitu vingi. Kwa nini hasa hutuba imegusia vitu vingi kwa siku hii ya leo?
Naam, alhamdulillah. Hutuba yetu ya leo imegusia matukio mbalimbali kwa sababu ni moja miongoni mwa fursa watu tunapokutana kwa wakati mmoja, watu wengi, watu wenye akhlaqi mbalimbali, basi ni wajibu wetu kuwahusia mambo muhimu mbalimbali ambayo kwamba yanatakiwa katika jamii na yasotakiwa kuwa nayo mbali katika jamii. Kwa hivyo fursa kama hizi pale zinapopatikana ni lazima tuzitumie kwa hali na mali kufikisha ujumbe kwa Waislamu, wasoko Waislamu juu ya akhlaqi, tabia njema alotufundisha na alokuja nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sawa, katika hotuba yako umegusia kuhusiana na swala zima la mauaji haswa ya wanandoa na ukatoa mwongozo kwamba watu waende pale katika baraza kwa ajili ya kujifunza, kupata semina na vitu kama hivyo, ili kuingia katika ibada hii ya ndoa wawe na elimu kwenye ibada hii. Nataka kujua hasa utaratibu kwa uzuri, hili likoje kama baraza, mmeliwekaje?
Naam, kwa hakika jambo hili kama baraza tumejipanga vizuri kuanzia ngazi ya mkoa lakini pia ngazi ya wilaya. Kabla ya ndoa ama wanandoa hawakufikia hatua ya kufunga ndoa, basi waje barazani. Mashehe wa baraza la mashehe wapo, shekhe wa wilaya yupo, shekhe wa mkoa ngazi ya mkoa yupo na baraza lake. Wameandaa utaratibu maalum wa kuwapa semina, darsa mbalimbali ya wanandoa ili waweze kupata akhlaqi, utaratibu mzima wa maisha ya wanandoa na namna gani wanapaswa kuishi kama wanandoa katika jamii.
Sawa, lakini pia mara baada ya hutuba tumeona hapa kuna michango ikiainisha na ikiashiria kwamba zoezi la ujenzi wa vituo vya afya linaendelea na harambee kubwa kabisa inafanyika tarehe 30. Kama shekhe wa wilaya ya Ilemela, wito gani hasa ambao unautoa kuhusiana na jambo hili la harambee ambalo limekuwa likizungumzwa mara kwa mara?
Alhamdulillah, kwa hakika ni lazima tuendelee na harakati hizi kufikia malengo yetu ya kujenga vituo vya afya katika kila wilaya. Tumemaliza tarehe 29, tarehe 28, 29 mwezi wa 5 harambee za kata, alhamdulillah zimefanikiwa kwa mafanikio makubwa kabisa. Tumefanya tarehe 25 mwezi wa 6 harambee za wilaya zote 7, alhamdulillah nazo zimefanikiwa vizuri, na mpaka hivi bado Waislamu, wasoko Waislamu wameitika wito, wameitika mwitikio ambao kwamba ni mzuri kabisa, vifaa vinaenda saiti. Na leo hii katika Idi yetu ya leo, Shekhe wa mkoa amesimamia zoezi hilo la kuendesha harambee. Lengo na makusudio ni kufanikisha ujenzi wa vituo vya afya katika kila wilaya. Lakini pia tarehe 30 ya mwezi huu wa 7 ndo harambee kubwa ambayo kwamba inafunga harambee zote ambayo kwamba itafanyika katika viwanja vya uwanja huu wa Nyamagana. Harambee ambayo tunataraji itahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini pia viongozi mbalimbali wa taasisi mbalimbali za kiserikali na wasoko kiserikali. Lengo na makusudio ni kutia nguvu, kutia chachandu jambo letu hili liweze kuwa na kasi ya maendeleo. Alhamdulillah, mpaka hivi tunavyozungumza leo hii, kwa baada ya Waislamu na wasoko Waislamu kuliitikia jambo hili, wameitika na mpaka hivi vituo vinaendelea kujengwa, na hususan tukizungumzia kituo cha wilaya Ilemela, jengo kubwa la OPD mpaka hivi tunavyozungumza limefikia hatua ya kufungwa linta. Hivi hapa tunapoongea tunasubiri tukishatimiza nondo tu milimita 12, nondo 74, kesho tunaanza kwenda kufunga linta na kumalizia le kozi tatu za mwisho. Mpaka hivi tunavyozungumza tuna nondo mkononi 25. Kwa hivyo kupitia nafasi hii Kupitia wasaa huu, Muislamu yoyote asoko Muislamu, kila mmoja mwenye nafasi yake, una uwezo wa kutunulia hizo nondo zilizobaki 50 na nondo 50. Fahalan wasala, tunakuomba. Lakini pia tunahitaji milimita 8 za nondo, nondo 18. Vitu hivi vikishafika saiti, pesa ya fundi alhamdulillah tunayo, simenti tunayo, kokoto tunazo na vifaa vingine mbalimbali tayari vimeshafika saiti. Tunakuombeni shima alaikum kupitia matangazo haya, yoyote ambayo kwamba kaguswa na maendeleo ya umma, kwenda kustiriwa watu, jamii mbalimbali, Waislamu wasio Waislamu, kupata stara na heshima katika jamii, mtuunge mkono katika jambo hili.
Sawa, wakati tunamalizia, leo ni siku ya Idi, Shekhe wa wilaya ya Ilemela, wito gani ambao unautoa au nasaha na vitu kama hivyo, nikupe fursa hii kwa sisi waumini wako wa wilaya ya Ilemela na Watanzania kwa ujumla?
Naam, siku kama ya leo ni siku adhim, siku tukufu. Mwenyezi Mungu katujalia siku hii ni siku ya furaha. Tuendelee kufurahi kwa wema, kwa kutenda yaliyokuwa mema, kutenda yale yote yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia siku kama ya leo tujiepushe na yale yote yanayomkasirisha na kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo ulevi, uvutaji
Mafunzo ya siku 14 mpaka 21. Lakini sanjari na hilo tumeboresha vyeti vyetu vya ndoa. Cheti cha ndoa sasa hivi cha Kiislamu kina picha tatu. Cheti cha ndoa cha Kiislamu kina namba na sasa hivi kinakuwa musajjal, kimesajiliwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuendelea kuiomba serikali iondoe zuio hili na iondoe shida hii. Imekuwa tatizo kwenye jamii ya Kiislamu na Waislamu wanaofanya kazi ima serikalini ima kwenye mashirika wanapata tabu ya hili. Kwa hiyo tumeona ni vizuri tulisemee, lakini pia tuwaelekeze kwamba katika mkoa wetu wa Mwanza tuna utaratibu huu ambao tunataka kwenda nao katika kukabiliana na haya mauaji ya kindoa. Katika siku kama ya leo tukufu, siku adhimu, tumeona tuwe na jambo hili ambalo kimsingi liweze kuwafikia watu wengi. Na mwisho ni waombe tu kwamba tarehe 30 kama mlivyoona hapa tumefanya changizo ambalo limetupeleka kupata karibu milioni 8 na kitu. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu tarehe 30 tukusanyike katika uwanja huu kwa ajili ya kuendesha harambee itakayoweza kwenda kujenga hivi vituo vya afya. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na sadad.
Amin.
Lakini pia naitakia nchi yangu amani, Idumu katika amani, idumu katika utulivu, na niombe kwamba Waislamu wote, Watanzania wote tujiandae kuhesabiwa ifikapo tarehe 23 ya mwezi wa 8.
Amin.
Na hapa ninataka nisafishe katika Uislamu asitokee mtu akasema sensa ni haramu. Katika Uislamu asitokee mtu akasema sensa ni bid'a. Sisi katika Uislamu sensa, yani hesabu, kujua hesabu, kuchukua hesabu ni mafundisho ya dini yetu. Mfano, mtume wetu alipohama Maka kuhamia Madina alitengeneza daftari la sensa. Lakini hata katika vita, mapambano mbalimbali waliopigana mtume na masahaba kipindi hicho, alitengeneza utaratibu wa sensa. Lengo la sensa ni kujua idadi ya watu, kujua idadi ya vitu mbalimbali ulivyo navyo, nguvu yako. Hii ndio lengo la sensa. Lakini niseme wazi kwamba katika nchi yetu lengo la sensa ni kubwa zaidi, na mwaka huu naambiwa ni sensa ya aina yake, inakwenda kutuhesabu watu, lakini yatahesabiwa majengo na kutazamwa hali yake, lakini kubwa zaidi kuna anwani za makazi. Sasa ni sensa ambayo inatakiwa iungwe mkono, na katika hili nawaomba Watanzania tumuunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tulimuunga mkono Mzee Nyerere 67 tukafanya sensa, 77 tukafanya sensa, tukamuunga mkono Mzee Ali Hassan Mwinyi, tukamuunga mkono Mzee Mkapa, tukamuunga mkono Mzee Jakaya, tukamuunga mkono, sasa tumuunge mkono Mama Samia na Magufuli, kwa sababu Magufuli hakupata ile miaka 10, aliishi miaka 6 kaondoka, lakini yuko Mama Samia anaendeleza pale, kapokea kijiti, na yeye tumuunge mkono katika kulisimamia hili. Na kwa uzuri zaidi unaona yeye ameboresha sasa sensa ina nukta karibu tatu muhimu, basi tuunge mkono na jambo hili lifanyike kwa uweledi mkubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie tuvuke salama.
Amina inshallah.
Ni matangazo ya moja kwa moja kwa wewe ambaye pia unatutazama muda huu kupitia ndani ya Zainab Online TV. Tumechelewa kidogo hapa, lakini tunafanya jitihada ya kumtafuta na kuzungumza na mwenyewe Sheikh wa mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kujua mawili matatu ambayo binafsi hasa tunataka kuyajua kwa siku ya leo. Kwa wewe pia ambaye unatutazama muda huu live kutokea hapa ndani ya viwanja vya Nyamagana katika jiji hili la Mwanza. Tunamsubiria hapa Sheikh wa mkoa ili tuweze kuongea mawili tu matatu kwa siku ya leo. Kwa wewe ambaye unatufuatilia hapa muda huu kupitia Zainab Online TV muda huu popote pale ambapo upo, nikushukuru sana Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka. Sheikh, mimi nimechelewa kidogo.
Naam.
Sasa tuzungumze kidogo. Kamera ile kule.
Ah, kamera ile Ah, inatupata kule.
Hapa hapa. Inatupata. Sheikh wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke. Nimempata hapa. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana.
Naam, asante.
Shughuli imekwenda vizuri na vitu kama hivyo.
Naam, naam.
Sawa, hongera pia, nimeona kama takriban nilikuwa nakimbilia milioni 10 ya donation.
Imefika milioni 9 na kitu hivi. Na huu ni mwanzo. Tarehe 30 tunataka iwe gharka, yani mauaji, kwa maana tunakwenda kujenga sasa. Umemsikia RMO anasema tusijidanganye kwa lile jengo moja la OPD, inatakiwa maabara, inatakiwa kichoma taka pale. Hii hatua ya mwanzo, lakini inatakiwa pale majengo 12, kuna jengo la operation, kuna jengo lile la mama na mtoto na kadhalika. Kwa hiyo tunatakiwa yote yasimame.
Sawa, tuko live moja kwa moja hapa na Sheikh wa mkoa wa Mwanza. Tukae kwanza hapa hapa kwenye swala la harambee ya tarehe 30. Siku zimeisha Sheikh, maandalizi yamefikia wapi?
Maandalizi yako kwa asilimia karibu 70 sasa, na kwa sababu wewe ni ndo uko kwenye kitengo cha mahusiano, cha mawasiliano, cha uratibu wa mambo ya habari, naamini utakuwa unalijua hili kwamba maandalizi yamekwenda vizuri. Kwa sababu tunaposema maandalizi tuna maana ya kwamba harambee yetu tuliamua tuifanye ni harambee ya kimkakati. Utaona harambee yetu tumeizindua tarehe 23 ya mwezi wa 4 na tukatoa kadi takriban kadi za kutosha zaidi ya kadi 700. Tumewapa watu wa ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza, na lengo letu ni kuwaomba watuchangie kabla ya siku ya harambee. Sasa katika sura hiyo unaona kwamba tunaendelea kuwakumbusha wale watu kwamba jamani, tarehe zimefika. Lengo letu ilikuwa ni nyie mtuchangie kabla ya siku ile ya harambee, kwa sababu tunataka siku ya harambee hapa isiwe mambo ya kuja kudanganyana. Watu wana tabia siku hiyo anaweza kusema mimi milioni, mimi natoa 500,000, mimi natoa hichi na asitoe. Alafu balaa litabaki kwenye BAKWATA kwamba labda pesa zimeliwa au namna gani. Na sisi tunataka chombo chetu hichi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kisafishwe na kisafishike. Kwa hiyo tunachoweza kukisema sisi ni kwamba maandalizi yamekamilika kwa sababu hatua inaendelea, lakini tuna hatua mdogo ndogo za kuongea na watu wachache wachache kwa makundi yao kwamba waweze kuhudhuria, lakini tumejipanga pia kwenye kualika. Itokee tu watu wasije, lakini mimi naamini watakuja. Na tuna ndugu zetu kutoka Shinyanga, kutoka Kagera, kutoka Dar es Salaam, kutoka Kilimanjaro, kwa sababu mpaka hivi ninavyozungumza Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro na timu yake imethibitisha kuhudhuria. Sheikh wa mkoa wa Katavi, Sheikh wa mkoa wa Kilimanjaro Sheikh Mlewa Shaabani amethibitisha kuhudhuria. Sheikh wa mkoa wa Katavi Sheikh Mashaka Nasor Kakulukulu amethibitisha kuhudhuria, lakini Sheikh Isa Nasor wa Singida amethibitisha kuhudhuria. Watu kutoka Kagera, watu kutoka Shinyanga, watu kutoka sehemu mbalimbali. Shinyanga kwa ndugu zetu wale Mufti Simba wamethibitisha kuhudhuria, Kagera kina Sheikh Msabila wamethibitisha kuhudhuria, lakini tuna watu mbalimbali ambao wamethibitisha kuhudhuria katika hili. Sasa kazi yetu ni wanamwanza kujipanga namna ya kuwapokea, namna ya kuishi nao kwa siku hiyo moja ya Jumamosi. Lakini kubwa zaidi na kupendeza niwaambie tu watazamaji wetu pia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anatarajiwa kuhudhuria katika shughuli hii adhimu, kwa sababu ni shughuli yake yeye. Kwa hiyo tumemuomba na ameridhia kuhudhuria. Tujiandae kumpokea, lakini tujiandae kuwa naye katika kushiriki kwenye jambo hili adhimu.
Sawa, shughuli itaanza saa ngapi?
Shughuli tumeambia watu wafike hapa saa 2 asubuhi, lakini tunataka saa 3 kamili tuanze mchakato na ikifika saa 7 tu tumemaliza. Lakini tumeamua kwa sababu tutakuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali, ule usiku tutakuwa na dhifa kidogo kwa baadhi ya watu ambao itabidi tukae nao, tuzungumze nao, lakini pia inawezekana tukapata ushauri mbalimbali. Hatuwezi kuwaruhusu wakatimka wakaondoka hawajatuachia lulu ambazo wamekuja nazo ili zitusaidie kwenye kuendesha jambo hili.
Sawa, tutakutafuta zaidi kwa sababu siku bado tunataka kujua mengi zaidi kuhusiana na hilo. Leo ni siku ya Eid al-Adha. Kama shekhe wa mkoa, kitu gani hasa ambacho ungependa kuambia wakazi wa jiji la Mwanza waumini, lakini na wale ambao wanasherehekea siku ya leo, lakini pia kwa ujumla na Watanzania?
Kama shekhe wa mkoa, labda niseme tu kuambia wana jiji la Mwanza na mkoa mzima wa Mwanza kwamba hii ni sikukuu ya aina yake, ni sikukuu ya kuchinja, ni sikukuu ya kulishana, yani kupeana sadaka, ni sikukuu ya kuwahurumia yatima, wajane, ni sikukuu ambayo ya kujenga udugu wetu, ni sikukuu ambayo kila mtu ikiwezekana akae na watoto wake, atembee nao. Tuachane ile habari ya unawachia watoto wanatembea hovyo, wanakwenda kwenye kumbi, wanajifungia pale, mara hewa imepungua na kadhalika. Ni sikukuu ambayo tuhakikishe kwamba amani na utulivu unadumishwa katika maeneo yetu. Lakini kubwa zaidi kuwakumbusha kwamba haya masiku matatu baada ya leo kuna kesho, kesho kutwa na mtondo au mtondogo. Haya masiku matatu ni lazima kuendelea kufanya ibada, wenye uwezo wa kuchinja waendelee kuchinja na tupige takbira zile. Wajua Watu wao wanachanganya. Hata kwenye Eid al-Fitr utaona mtu baada ya swala ya dhuhuri anapiga takbira, hairuhusiwi. Takbira sasa ndio wakati wa takbira, kila baada ya swala ifanywe takbira kwa hizi siku tatu mutawalia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe, lakini niwaombe tu wana Mwanza tusherekee kwa amani, kwa utulivu, tusherekee huku tukijenga mahusiano mema na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, tuwakaribishe kwenye shughuli zetu na furaha zetu.
Shukrani Sheikh, nikuache kwa sababu una majukumu mengine. Sasa huyo ni Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke ambaye kwa siku ya leo tumezungumza naye hapa kwa uchache, kwa yeye ambaye unatuangalia live kupitia Zainab Online TV. Mimi Hassan Yusuf, wakati huu namrudishia Farida Saif ili aweze kumalizana na wewe pia ambaye ulikuwa unamfuatilia muda huu kupitia Zainab Online TV.
Mengi umeyaona, mengi umeyasikia, lakini pia mengi umejifunza kutokana na swala hii ya Eid al-Adha. Ilikuwa sio swala tu, bali ni swala ambayo ilikuwa imeambatana na vitu vingi kama hutuba ambazo zilijenga akili za watu kuwa na imani, kuwa na upendo, kuhurumiana pia. Lakini pia kwa upande wa BAKWATA mkoa wa Mwanza jenga hospitali imeweza kupata manufaa katika utekelezaji pia wa hatua ya kuweza kuhakikisha basi hospitali inaweza kujengwa pia na kuweza kukamilika. Lakini pia nikukumbushe tu uweze kukariri tarehe ambayo imeweza kutajwa ya kuweza kukusanyika hapa kwenye viwanja vya Nyamagana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha harambee inafanyika na kukamilisha ile kauli mbiu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza ya jenga hospitali. Naitwa Farida Saif. Eid al-Mubarak, Eid al-Mubarak kwa wewe ambaye unafuatilia Zainab Online TV pamoja na AJ Online TV. Tukutane wakati mwingine. Fi amanillah.